Niliomba Mungu na usiku nakumbuka ya kwamba niliona maono. Nikaona ya kwamba nikicheza vile huwa nacheza. Ni kitu ambacho nilijiona katika maono na nikaamuka huo usiku, hata hawajui. Nikaamuka usiku na nikaanza kufanya hivyo unaonaga nikifanya katika mitandao. Umenielewa? Na wakati
Hadi style ulionyeshwa.
nilijipata hivyo. Sasa ni wakati nilijipata sasa, nikaamuka sasa nikaanza kufanya hivyo. Maana yake mikono yangu haina shida. Ukiangalia mikono hakuna mahali ambapo ati vidole zangu zimekaa hivi. But hiyo ni kitu ambacho nilijipata. Hata Muna Jomo na wengine ninawapata kule kwa mitandao. Nyamukiria dakaya mwa. Mungu anafanya nini? Anatukuzwa.
Ati nyamukiria mwathani ndakaya.
Ndakaya.
Ui, majigua.
Huo ni ufunuo. Katika story yangu nimekwambia niko na story.
Yes.
Kuna ya kucheka, kunayo utalia, kunayo utahusunika, kunayo hata utapiga makofi, maana ni kastori karefu.
Oh no.
So katika huu ulimwengu sidhani ya kwamba kuna jambo ambaye sijapitia.
Okay.
So na sidhani hiyo kitu ambacho mimi inaweza tisha maisha yangu, maana nimeangushwa, so mimi am a fighter. Nĩ ũndũ niĩ ũkaga rĩu akorwo nĩ kiugo ta kĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kwaria kana ngaria Sunday, nditindaga atĩ ngĩthiĩ gũthoma ibuku atĩ njarie kĩ kĩrehagwo haha ngathiĩ ibuku-inĩ.
Yes.
Wanyita?
Yes.
Ngaheana message ĩrĩkũ?
Iyo.
Ĩyo. Koguo ũhoro wa ũtungata mwene guo nĩ aũcugurikagĩra.
Ũrĩ mwega we mũroreri wa Muna Jomo Official YouTube channel, gũkũ nĩ kwa Muna Jomo Studios. Karibu sana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno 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 mũno, etagwo Apostle Timothy, yule wa kufly. Ĩtĩkĩra gũsubscribe, ĩtĩkĩra gũsubscribe rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ũrũshare kũrĩ mũndũ na mũrata ũmwe waku. Anyway, Apostle Timothy e gũkũ na karibu sana mchungaji.
Yes.
Ndakena nĩwe gũka.
Ona niĩ ndakena nĩ gũkinya gũkũ.
Ĩĩ.
Na makĩria mũno ndacokeria ngatho Ngai tondũ nĩ ingĩbangire gũka no Ngai atendete ndingĩkinyire.
Yes.
Koguo ngatho cia mbere nĩ gũcokeria Ngai tondũ ona mĩhũmũ ĩyo ndĩnayo nĩ yake.
Yes.
Kwĩna angĩ makũbangĩte maũndũ ta maya gũka handũ ta haha, no mekorire me thibitarĩ, angĩ mekora manyitĩrĩirwo nĩ macini, ona angĩ matirĩ thĩ ĩno.
Yes. Nĩguo.
No ti atĩ niĩ ndĩ mwega gũkĩra andũ acio, no ngamenya nĩ tha cia Ngai.
Yes.
Koguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngamwambararia tondũ nĩ aningĩire kĩama.
Asante.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Twarĩ haha tũkĩina na ũkĩhe gĩathĩ ũkĩnjĩra nĩ ũgũka nĩgetha twambe tũigue rũgano rwaku na tũkũmenye wega.
Ĩĩ.
Gĩkũrĩa ũke niĩ mwenyewe ngũmenye wega na tũmenye Apostle Timothy nũũ, aimĩte kũ, idea ĩno ya kũina kũinĩra Ngai na style ĩno yaimire kũ, how is your life, na karibu sana.
Yes. Okay.
Anyway, umĩte kũ mũtungatĩri?
Gũciarwo njiarĩirwo mwena wa Nyĩrĩ. Na ndaciarĩirwo taũni ya Nyĩrĩ. No mũciĩ kũrĩa ndekorire rĩ, nĩ kũrĩa Othaya kũndũ gwĩtagwo Cinga. Na tondũ kũu nĩkuo ndekorire rĩ, ndiũĩ mũciĩ kũndũ kũngĩ.
Cinga.
Koguo mũciĩ ndĩkũĩ ta Cinga tondũ nĩkuo ndekorire. Yes.
Marĩtwa maku original nĩ marĩkũ?
Marĩtwa makwa original no mau marĩ hau.
Yes.
Timothy Gathuku.
Oh, Timothy Gathuku.
Yes.
Rĩu ũguo rĩu Timothy Gathuku, Apostle Timothy.
Yes.
Nĩ wagĩciarĩrwo Chinga kũrĩa Othaya. Ũgũthomera kũu?
Ndathomeire kũu nginya harĩa ndakinyirie gĩthomo.
Wakinyire ha?
Ũhoro wa gĩthomo rĩ, tũtikarie mũno tondũ mũndũ harĩa akinyire. No gũthoma rĩ, Ndagĩthomeire o kũu Chinga.
Yes.
Yes.
Na kuma tene warĩ pastor?
Reke njuge ndĩ mũnini.
Ona mũndũ aigua rĩngĩ na mwito wa kũhunjia, ta rĩu niĩ ndĩ mwana ngakorwo ndĩ mũtangathi.
Okay.
What about you?
Okay, ndariri ciakwa rĩ, na maũndũ marĩa ndekoraga kaingĩ na kaingĩ ngĩka rĩ, nĩndekoraga ndĩ maũndũ-inĩ ma ũngai, no ti atĩ ũndũ ũcio nĩguo ndakuĩte na hakiri ciakwa, no ndekoraga maita maingĩ ndĩkĩ ndĩ maũndũ-inĩ ma ũngai.
Yes.
Na ngakoragwo ahunjia kũrĩ kĩndũ marona, tondũ wathiaga ngathiaga kũndũ ngakora ngekora nĩ ndĩretĩkĩrĩka. No hakiri ciakwa itiarĩ hau, aca. Ũhoro wa gũtuĩka mũhunjia rĩ, yarĩ mbara nene, nĩ tondũ nĩ ndaregete ũhoro wa ũtungata
Haya. Ndwendaga.
na tũkĩrũa mũno na Ngai akĩhinyĩrĩria, koguo niĩ ndĩĩtaga ta Jona. Ndageretie kũra no ngĩkora hatirĩ handũ ingĩũrĩra. Koguo Ngai ũyũ njaragia ũhoro wake nĩ ngoragwo ngĩmũmenya, nĩ tondũ nĩ harĩ kĩbarũa kĩritũ gĩa gwĩtĩkĩra atĩ nĩ ngũtungatĩra Ngai. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndakinyire handũ rĩu thutha Ngai nĩ ũgũkĩrũa nake, ndũngĩrũa na Ngai.
Aca. Right.
Rĩu koguo rĩrĩa ndaiguire nĩ ahinyĩrĩra rĩ, nĩ ahinyĩrĩria rĩ, niĩ ngĩgĩcarenda.
Nĩguo.
Ndagĩcarenda ngĩkĩmwĩra rĩu tondũ rĩu nĩ ũguo gwathiĩ, kĩndũ kĩa mbere ndĩaragia kĩrĩa wanjĩra, ũtandũme ndithiĩ,
Nĩguo.
tondũ rĩu we nĩwe wanyita, koguo ndĩkaga ũrĩa na mũthenya ũrĩa ũkaigua we mwenyewe nĩ wabuta wĩra tondũ nĩ ta wĩra wa kĩhe rĩ, kana nĩ wanduta haha nĩ wandekia rĩ, ũkanjĩra nĩngamenya ũrĩa
Ũgebanga.
ngebanga.
Right.
No tondũ no andeha nginya ũmũthĩ ũyũ no andehagĩra andũ, nĩ kuonania ndarĩkĩtie naniĩ.
Rĩu ũrĩ o kũrĩa Othaya, ũgũkinya atĩa ũke rĩu Nairobi?
Okay, rĩu nĩ rũgano rũraihu tũngĩtua kwarĩrĩria tondũ nĩ rũgano rũraihu we, no gũka gwakwa Nairobi ndiokire nĩ thayũ ũrĩa ndaumĩte warĩ kũrĩa mũciĩ.
Haya.
Ndekorire ndĩ hali ĩngĩ ya mũndũ like mtu ambaye amerejectiwa, lakini hiyo ilikuwa ndio njia ya Mungu. So kuingia Nairobi kwangu nilikuja nikaenda sehemu inaitagwa Dagoretti Corner, pahali kuna mahali panaitwa Ngando. Na tulikuja na late step brother. Lakini alikuja akaniasha tu, maana mama yake alikuwa mgonjwa, so ni yale nights nikiwa kijana kabisa. Sasa unaona kwamba nikaanza kuhaso, maana maisha lazima
Yes.
ingeendelea. Nikaanza kuhaso, mara milango inafunguka, mara inafungwa, hadi wakati ule ulifika nikajipata ya kwamba sasa nimekubali mwito, maana hiyo yote ilikuwa ni vita yangu na Mungu.
Ũguo rĩu kũrĩa Othaya waima, ũrĩa hĩndĩ rĩu nĩwamũrĩtwo as a pastor.
No, no, no.
Rĩu nĩwoka Dagoretti.
But
Dagoretti bado ndũrĩ ũramũrwo as a pastor.
No ndathiĩ kũrĩa ndathiĩ kanitha rĩ,
Nĩ ũraigua, no nĩ ũraigua wĩna kĩndũ kĩu.
Ni kuoneka kionekaga, mimi sikuwa nataka.
Andũ nĩo makwĩraga.
Unajua kulingana na vile unaongea na watu wanashika hiyo maneno.
Yes.
Hata ukienda shashi unakuta ya kwamba wanakuweka mahali, maana yake ni kama walikuwa naona ki. Lakini mimi nilikuwa napinga mambo ya, hata sikuwa nataka kamwe kuwa mchungaji.
Haya.
Hapana.
Ehe. We. Rĩu Dagoretti nĩ wagĩthiĩ. Nĩ wakĩambĩrĩria maũndũ maku ma gũ survive Nairobi. Ehe.
Nikasurvive tu. Nimekaa mitaa mingi anyway. Ni kihaso tu.
Rĩu nĩ wathiĩ Dagoretti, nĩ wambia gũ survive. Ndĩrenda ũtũtware nginya harĩrĩ. Nginya harĩa atĩ rĩu nĩ waigua atĩrĩrĩ, maũndũ maya na waku na mwathani rĩ, nĩ mwakinyania handũ, rĩu nĩ watua matua, nĩ ngũgũ serve. Rĩu nĩ ngũtuĩka rĩu ndungata yaku rĩu baba, rĩu nĩ nda surrender.
Okay, mambo sasa ya kufika mahali sasa ni kuokoka, lakini si kumtumikia Mungu. Kuokoka sasa kabisa, lakini si ati niokoke nitumikie Mungu, si ni ati niokoke nikahubiri neno. Nimeokoka maana mchungaji alikuwa anatuambia wasi ya kwamba ukishaokoka baada hii maisha kuna maisha ingine, so utarithi ufalme wa Mungu.
Yes.
Lakini sasa hakuna mahali ambapo mimi mwenyewe nilikuwa nimeokoka ati nikahubiri. Hapana.
Yes.
So kuokoka niliokoka miaka ya kitambo kidogo. Maana niliokoka wakati ule kulikuwa na, ikiwa bado kijana tu wewe, bomb blast pale
Aha.
ufundi. Sasa wakati huo kulikuwa na I think it was 98. Sasa hapo ndio sasa nilikoka sasa, ukakuta kwamba niliingia kanisani sana sana hizi sadini ndio hata ndizo tu nilielewa kuwa nakuta kwamba sasa walikuwa wananichukua wananipeleka kama ni kama ama mahali ambapo unaweza kuwa wanataka kutuma watu. Mimi niko wapi? Niko hapo nikiwa kama mwana youth.
Sure.
Lakini bado mimi sikukubaliana na mambo ya kutumikia Mungu. Lakini nilijipata ya kwamba sasa maana nilikuwa napenda mambo ya watoto. So sasa nilikuwa najipata ya kwamba sasa nafundisha watoto. Na wakati na mafundisho ile nilikuwa nafundisha wanafurahia, na wanakuta ya kwamba watoto wamekuwa active. So nilelewa hivyo. So sasa hii mambo ya kutumikia Mungu nilianza tu nikiwa mdogo. But sasa kuamua ya kwamba natumikia Mungu, hiyo ni story ndefu. Kwa hivyo
Kulikuwa aje? Kwari atĩa? Tuhe rũgano rũrũ.
unajua kuna watu huwa wanatamani kuwa pastor. Wengine kuna kitu imewavutia, but kwangu hakuna, sikuwa nimetamani kamwe kutumikia Mungu. Maana hata saa zingine wakati mambo imekuwa mingi, kuna wakati tunaulizanaga na Mungu. Maana yake yeye ndiye aliniita na nguvu, akanikamata na nguvu. Na sasa juu aliniekeza ya kwamba nitapata amani, nitapata breakthrough. Namuuliza kuhusu hiyo lakini uzuri ni ya kwamba huwa naona ya kwamba amejidhihirisha na pia amejitukuza. So story sa yani rugano rwakwa rĩ nĩ rũraihu mũno.
Nĩkĩo ngwĩtire ũtũhe rũgano.
Na nĩgetha naniĩ ndekerie rũgano rwakwa rwothe rĩ, anga no tũgĩtindire mũthenya mũgima haha. Rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩ maũndũ macio ũraigua ngĩhingĩrĩria, ndahingĩrĩria nĩ tondũ ndambia kũmaria nĩ makũrĩa ihinda.
Yes.
Koguo kũngĩhotekeka rĩ, Kũmenya makĩria rĩ, nĩ ũkũbanga mũthenya ũrĩa ũrĩ wakwa, mũthenya ũrĩa ũrĩ wakwa, njũke ndemanie ũhoro haha.
Twĩke part 1, part 2, part 3.
Ya.
Hi.
Rĩu tondũ nĩ rũgano rũraihu, no kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici Ngai nĩ agarũrire meciria makwa, ngĩthiĩ na bara, ndĩ nyũmba ndĩkũ, njiguaga o kiugo.
Nĩguo.
Koguo harĩa Ngai, harĩa ndiũĩ Ngai ahutirie ha, tondũ rĩu no kiugo gĩkorwo
Kĩ meciria-inĩ maku.
kĩ meciria-inĩ, ona ngĩthiĩ na bara
No kiugo.
no kiugo. Rĩu nĩwona rĩu ndĩ mũndũ mũgarũre, na ngwĩciria harĩa Ngai onire rĩu nĩ angarũra, rĩu nĩho akĩnengerire kĩgongona.
Oh, rĩu ũkĩgĩa rĩu kanitha rĩu.
Ĩĩ, aneire kĩgongona, tondũ andũ nĩ mokaga na ngamaigĩrĩra moko.
Ehe.
O mĩaka we, no ũhoro wa kuga atĩ niĩ nĩ ndĩ mchungaji, hapana. Na ngamaigĩrĩra moko na magathiĩ magĩkaga atĩa, makĩonaga maũndũ marĩa makwendaga, no na makarehwo. Rĩu rĩrĩa makĩrehirwo, makĩrehwo, makĩrehwo, rĩu acio marehwo rĩ, makĩambia gũkiuga rĩu tũtikara ũguo, we tũrenda kanitha, tũrenda.
Kanitha.
Rĩu andũ acio mokaga, nĩo maniracimicire niĩ njĩtĩkĩre atĩ kweli rĩu ndĩ mchungaji ũgũtungatĩra ng'ondu.
Kanitha Ngai nĩ akũnengere, Ngai nĩ akũhe kĩgongona. Karũgendo gaka gekũhana atĩa?
Ũhoro wa ndaheo kĩgongona rĩ, maũndũ marĩa ũtungata-inĩ wakwa makoretwo marĩ kuo rĩ, ti moru, tondũ niĩ gũtirĩ mũthenya ndĩ ndakĩra ũguo ngakĩra Ngai atĩ ndĩrenda acirika igana ũna, tondũ we aheire wĩra, nĩ kũnjĩta anjĩtire na akĩhe wĩra. Koguo ũhoro wa arĩa magũka kĩgongona-inĩ rĩ, niĩ ti wakwa, nĩ wake, tondũ nĩwe mwene kĩ kũhe wĩra.
Yes.
Rĩu mangĩkĩaga gũka rĩ, ndamenya nĩ abuta
Nĩ agũbuta wĩra.
nĩ abuta wĩra. Nĩ wanyita? Challenges itiagaga, no ũhoro wa ũtungata na gũtungatĩra andũ rĩ, kĩu nĩ kĩheo. Koguo ona mathĩna ma andũ matingĩnogia niĩ. Rĩu maũndũ marĩa rĩngĩ makoragwo makĩndehera changamoto nĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrenda kĩgongona kĩararame, rĩu ũgekoraga rĩu situation ĩyo rĩ, nĩ ĩrakũhe wakati mgumu, nĩ tondũ ndiĩtĩtwo njake kĩgongona, njĩtĩtwo ndungatĩre kĩ andũ.
Andũ.
Nĩ wanyita? Rĩu nĩwona rĩu ũhoro wa gwaka kĩgongona rĩ, ũcio ti mwĩto wĩ thĩinĩ wakwa. Mwĩto wakwa nĩ gũtungatĩra andũ, tondũ ona ũngĩkorwo wĩ thĩna-inĩ, angĩkorwo nĩ ngoma ĩkũnyitĩte, mangũtiga nĩ ndamĩiga thĩ, ona kana ndũmĩre njĩra ciothe.
Nĩguo.
No rĩrĩa wanjĩra atĩ njake rũthingo rũrũ, menye rũthingo rũrũ ngũrwaka atĩa, rĩu we nĩ wandukania, tondũ rĩu wahe wĩra ũrĩa ũtarĩ wakwa. Rĩu changamoto iria ingiuga no ũhoro wa maũndũ marĩa mabataraga ũtungata peke yake, no ti ũtungata.
Ũtungata karĩ kau nĩ straight.
Ĩ sawa, tondũ rĩu nĩguo rĩu kĩu nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wakwa rĩu, na nĩ kĩndũ rĩu ndingĩnogio. Ndakwĩra rĩu ũhoro wa ũtungata, ona ndinogagio nĩguo, ona ndionaga tarĩ ũndũ, nĩ kĩndũ kĩaingĩrire. Nĩ ta ũrĩa rĩu kawaida yaku atĩ no nĩ ũgũkĩra kĩroko we ũnyue cai, nĩ kawaida, lunch ũrĩe nĩ kawaida, hwaĩ-inĩ ũrĩe nĩ kawaida.
Nĩ kawaida.
Koguo ũhoro wa ũtungata rĩ, gwakwa niĩ rĩu nĩ kawaida, na no ndungatĩre o handũ ho Handũ hothe.
Handũ hothe.
No ũcio na ndũndĩaga kĩongo atĩ acirika marĩka atĩa kana ndĩmera atĩa. Aca, nĩ ũndũ niĩ ũkaga rĩu akorwo nĩ kiugo ta kĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kwaria kana ngaria Sunday, nditindaga atĩ ngĩthiĩ gũthoma ibuku atĩ njarie kĩ kĩrehagwo haha ngathiĩ ibuku-inĩ.
Yes.
Wanyita?
Yes.
Ngaheana message ĩrĩkũ?
Ĩyo.
Ĩyo. Koguo ũhoro wa ũtungata mwene guo nĩ aũcugurikagĩra.
Na rĩu kanitha ũkoragwo kũ?
Kanitha wĩ harĩa Isiri.
Isili.
Section 3. Wĩ hau section 3 ũkũikũrũka kidogo, kũrĩ handũ hetagwo, kũrĩ gacĩra ka namba 7 gathiaga ta karaingĩra Kĩambio, no haha hetagwo Gĩtuamba. Na kanitha ũrĩ o barabara-inĩ wĩtagwo Blessed Heart Christian Ministry.
Blessed Hard
Heart Heart ndio umeona nimefanya hivi.
Christian Blessed Hand Christian Ministry.
Blessed Heart Christian Ministry.
In short ni B H
C I M.
C M. Rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte ngwĩte rĩ, Apostle Timothy nĩ ũmenyekanĩte mũno na ndĩronire he nyamũ ĩngĩ nyingĩ, he mathagu mangĩ nyingĩ, na ndiũĩ kana nĩ ũkĩnjĩra mathagu me ũraruta kũ, rĩmwe ũkombũka, yani rĩu nginya ngarigwo atĩrĩrĩ, mũtungatĩri ũyũ rĩ, maũndũ mareka TikTok rĩ, ũrĩa maraina rĩ, he has his unique way, tũndũ twega gwakinya atĩa rĩu atĩ nĩ wambĩrĩria maũndũ maya ma TikTok?
Okay, niruhusu sasa niongee na hiyo lugha naongea. Mimi kutoka kidogo, kutoka nikiwa mdogo,
Yes.
nilikuwa napenda kudance sana.
Yes.
Na mahali popote ambapo ningeenda nipate ni mahali watu wana dance, nilikuwa na dance. Haijalishi ni nini inaendelea. But sasa kuhusu hii mambo ambayo sasa umeingia, hii ina maana yake. Sikufishi mambo ambayo ninafanya kwa TikTok ati nafanya nijifurahishe, nafanya ili ati nipate followers ama likes.
Forward.
No, niko pale na mpango. Nikirudi nyuma kidogo, sijaanza kuhubiri jana hata huko TikTok, lakini nitafakari, nikaingia kwa wahubiri wengine, nikaingia pia kwangu, nikakuta ya kwamba wale watu wanahubiri mahali pale, ukiangalia zile likes na wale ambaye wanafuatilia hata viewers ni wachache sana, lakini ukikuta wale ambaye wanatumia message kupitia njia ya kumsifu Mungu ama music, unakuta ya kwamba wale watu wana followers mingi, watu wanawafollow, pia unakuta ya kwamba viewers ni wengi. Wakati niliangalia hivyo nikaambia Mungu, sasa umenituma huku, lakini kile kiko ni ya kwamba kuna shida. Maana yake naweka neno male watu wanaiangalia kama sinema.
Hawa.
Sasa nikamuuliza ya kwamba ikifika hapo ninaweza fanya. Niliomba Mungu, na usiku nakumbuka ya kwamba niliona maono, nikaona ya kwamba nikicheza vile huwa anacheza, ni kitu ambacho nilijiona katika maono, na nikaamuka huo usiku, hata hawajui, nikaamuka usiku na nikaanza kufanya hivyo unaonaga nikifanya katika mitandao. Umenielewa? Na wakati
Hadi style ulionyeshwa.
nilijipata hivyo. Sasa ni wakati nilijipata sasa, nikaamuka sasa, nikaanza kufanya hivyo. Maana yake mikono yangu haina shida. Ukiangalia mikono hakuna mahali ambapo ati vidole zangu zimekaa hivi, but hiyo ni kitu ambacho nilijipata. So na juu nilikuwa nimeuliza Mungu ni njia ingine gani ambaye naweza tumia hao watu waweze kukufuata, yani waweze kutumika ili jina lako lizidi kutukuzwa. Ndio nikajipata katika hiyo hali na nikaanza.
Yes.
Na wakati nilianza nikajipata kuna wimbo kadhaa ambazo zilikuja katika mawazo yangu. Nikawa sasa hizo sasa nyimbo ndio ni kama nimepewa. Nikawa sasa na dance na hizo nyimbo.
Nyimbo.
Na wakati nilianza kudance nikaona ya kwamba sasa viewers wameanza kuongezeka. So nikajua kwamba kuna message ambayo iko mahali pale katika ule wimbo. Lakini unakuta ya kwamba ili watu washike ile message iko katika ule wimbo, unakuta ya kwamba wanaishika kwa sababu ule ambaye ameimba kuna style zile ametumia. So sasa unaona kwamba sasa hizo nyimbo, na by the way unajua watu wananiambia kwamba nalipo hizo nyimbo, kusema ukweli huwa naimba. Hakuna faida mimi huwa zinaniletea.
Wenye nyimbo hawajai kulipa.
Hakuna faida mimi huwa zinaniletea, na sitaki faida, maana faida yangu nimeshaiona.
Umeshaiona.
Nimeshaiona. So wale huwa wanasema ya kwamba maybe nafanya hivi kwa sababu ni contact. Mimi sifanyi contact. No. Mimi mpango wangu ni mmoja tu na umeshatimia. Ya kwamba kuna watu wengi ambaye leo wanajaribu kufurahi, wengine wanafanya hivyo, wale walikuwa wananiita bata, wengine wananiita Spiderman.
Yes.
Sasa ndio wako Maana yake sasa waliokuwa wananiita Spiderman, bata na vitu zingine, tuko kwa group leo hii.
huko. moja
Leo hii. Na hao watu ukiangalia wengi, sisemi ya kwamba zile nyimbo zingine za kule kwingine ni baya. Maana hizo ni safari, furaha ya mtu, vile unafurahisha maisha yako. Unafurahisha wewe. Lakini sasa hizi nyimbo hata wakati unaona watu wanafurahi, wanajaribu kufurahi, wanajaribu kufanya hivi, nitafanya kidogo tu. Wanajaribu kufanya hivi. Hawaendi kufanya na hizo nyimbo za kule kwingine, wanafanya na hizi nyimbo ambaye ni za Mungu. Maana yake kusudi yangu ilikuwa moja tu, watu wabadilike na wawe na wakati wa kumtukuza Mungu. Na imeshatendeka.
Yes.
Maana wale watu ambaye wamejaa mahali pale wakifanya hivi, hivi wanatukuza nani?
Mungu.
Na bereni hizo walikuwa na jaribu kufanya sao, si walikuwa na sawa wafanya sawa wajifurahishe. But leo Mungu ndiye anasema katika TikTok. Yeah.
Rĩu nĩ wambĩrĩria kũ dance, ũndũ ũyũ Ngai nĩ akũnengera. Nĩ wambia gwĩka ũguo. Ũndũ ũyũ we wawoirie atĩa wambia gwĩka ũũ? Ngai nĩ akũhe nginya nyĩmbo cia kũ dance. Ashirika mekuga atĩa?
Okay,
Ai, pastor. Hiyo style ũraina nĩ ya naku.
Okay, leo ama hiyo mambo nimesema wazi ya kwamba ni kitu ambacho tulikaa nikauliza Mungu na akanijibu. Maana yake hiyo mambo hawa ni washirika. Hiyo mambo mimi sikutaka kujua washirika watasema namna gani, familia watasema namna gani.
Aya, bibi na watoto.
Kile najua ni ya kwamba mambo yale nafanya yote inatukuza Nyinyi ongeeni, nyinyi fanyeni, nibebeni mvule mtanibe, lakini kile najua ni ya kwamba mbinguni ina furaha.
Mungu.
Only that.
Ehe, ndwendire kumenya mutumia kuga atia, ciana cikuga atia, kanitha ũkuga atia, we nĩ kũigĩrĩra rwĩmbo.
Yeah. Na ndekorire nginya rĩu family mareka ũguo, kanitha mareka ũguo, mitandao mareka ũguo, na mibango yakwa nĩ kũria ndaũrĩtie Ngai kĩũria, nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ ingĩgera Nigetha ngucĩrĩrie andũ aingĩ mũthenya ũmwe magabanga laini makĩgocithia rĩtwa rĩaku.
Ima. Wow.
Na ũndũ ũcio nĩ nyonete maciaro manene.
Amen.
Faida ninayo, na faida yangu ni ya kwamba leo hii hata kuna nyumba ya mtu ambaye hajawahi kuomba Mungu, kuna nyumba ya mtu ambaye hajawahi kuchezea Mungu, but leo hii nyumba mingi wanaweka hiyo nyimbo, wanaweka hizo style, na saa hiyo huyo mtu anafanya nini? Anatukuza Baba wa mbinguni.
Amen.
Kwa hivyo sasa mimi najivunia nina faida kubwa. Maana yake tayari vile nilikuwa nataka Mungu atukuzwe, ameshatukuzwa. Yeah.
Rũgano rwaku nĩ twatiga pati nyingĩ mũno. Na wanjĩra rĩu ngũhe ũhe mũthenya na nĩ ngũhe mũthenya ũke gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ cia Apostle Timothy.
Nitwatiga. Nema. Yeah. Maana nina mambo mingi katika maisha yangu.
Tuingĩre.
Kuna kastori. Na hiyo kastori akataki dakika chache. Maana ili nifike hivyo nimefika, najua ya kwamba hii dunia si chache.
Hi. He maũndũ ũkahithũria maingĩ mũno.
Yeah.
Eh?
Yeah. Mengi. But kila inafurahia ni ya kwamba hata Muna Jomo. Inaitwa hiyo wimbo napenda sana, inaitwaje?
Ndagũgana
Hii ya Yune Mwangi.
Yune Mwangi. Nagũkaire, eh?
Nyamukiria
Nyamũkĩria ndakaya mwa.
akaya wenga. Ya. Hata Muna Jomo na wengine ninawapata kule kwa mitandao.
Yes.
Nyamukiria dakaya mwa. Mungu anafanya nini? Anatukuzwa.
Ati nyamũkĩria mwathani ndakaya.
Dakaya.
Ui manjigua.
Huo ni ufunuo.
Eh?
Huo ni ufunuo. Na lakini hapo naongezea, wewe ambaye huwa unanipinga, wewe unaona kwamba kama kuna kitu mimi nafaidika.
Unapewa na Yune.
No, mimi ni kutumika, nimetumika, wasonge mbele na message iko hapo ifikie wengi.
Wengine.
Sasa hao watu ambaye imefikia, kulingana style ambaye Mungu alinipea, na ninatoka, by the way, nakuja na ingine.
Mungu amekupa story nyingine, style nyingine.
Yeah, ameshanipea, niko na ingine.
Ala.
Niko na ingine. So mambo yangu ya kufurahi, hiyo ni siri yangu.
Hiyo hatutaongea sana.
Unajua ni kwa nini? Roho yako umepania nani? Roho yako umepatia nani?
Wacha tuseme Mungu.
Na kama umepatia Mungu roho yako, mwingine akuitisha utampea? Wakati sasa wewe mwenyewe mwili wangu cheza nayo, lakini roho yangu ni kama hivyo umeniambia kwamba nikupotolee siri ya vile na fly. Na sasa nitakupatia aje na roho yangu tayari nimepea Mungu. Yesu Kristo ndiye anatawala. Maana yake sasa siwezi kukupea roho na nilipea mwingine.
So hiyo siri ya kufurahi huwezi nipatia.
Hiyo sasa sitakupea.
Ni yako hiyo.
Hiyo ina mwenyewe ambaye ni Yesu, maana yeye ndiye ananiongoza kutumia akili za, anatumia hizi akili.
Anakuongoza.
Watu huwa wanauliza ya kwamba mimi naenda nini kwa saiba. Nimwambie wazi, mimi siendi kwa saiba. Hizo ni akili nimepewa na Mungu. Mambo yale huwa anafanya si Jacob kwa mtu, ni kitu inatoka ndani yangu.
Na Mungu.
Kwa hivyo wewe huwa unafikiria kwamba, huwa unasema ya kwamba ati nimekopi ati mtu fulani, ati ya kwamba mtu wa saiba amekula pesa mingi kwa sababu ya kuedit.
Kama unanikujia nikujie mimi, vile mnasemaga mtakujia watu wa cyber. Maana yake mimi ndio nafanya hiyo mambo bila kuwa na bila kutumia mtu wowote. Yeah.
Wow. Apostle Timothy. Hi. Hi. We nĩngũgũcaria. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩu ũgũka. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ngakorwo nake gũkũ studio. The whole day.
Yeah, kuna mambo ingine katika story yangu, nimekwambia niko na story.
Yes.
Kuna ya kucheka, kunayo utalia, kunayo utahusunika, kunayo hata utapiga makofi, maana ni kastori karefu.
Oh no.
So katika huu ulimwengu sidhani ya kwamba kuna jambo ambaye sijapitia.
Okay.
So na sidhani hiyo kitu ambacho mimi inaweza tisha maisha yangu, maana nimeangushwa, so mimi am a fighter. Maana yake nimepigana vita.
Vita.
Lakini kile kizuri ni ya kwamba mambo yote huwa inaenda hivi, Mungu pale mwisho
Anatukuzwa.
anatukuzwa. Umenielewa? So ni mambo mingi ambaye tunafaa kuongelea, but kwa sasa washa nifike hapo, maana ni sababu yake.
Haya, tukimalizia. Kuna mashabiki wangu wako sana na wengine maybe ni washirika wako wa online. Ungewaambia aje?
Okay.
Uko na following mzuri sana. Kwa sana sana ya TikTok. Ungewaambia aje juu kitu bado nitaweka TikTok?
Okay, mimi ningewaambia kwamba mambo yale na vile huwa wanaona nikifanya, hiyo mambo yote inatukuza Mungu.
Yes.
Na wasidi kutumia hiyo njia. Na nimesikia wengi wakilia wakisema ya kwamba ukiangalia hiyo style unaona kama ni rahisi, lakini wakati unaenda kuifanya unasikia ni mzito sana.
Ni ngumu sana.
Maana yake huyo ni mwito na hiyo ni kipawa, talent. Kwa hivyo kile kiko ni ya kwamba katika hiyo hali ya kujaribu, Mungu atakuonyesha njia na atajitukuza. So sasa wale ambaye wananifollow, wale ambaye wanakufollow,
Yes.
kile naweza kuwaambia ni ya kwamba kama jambo lolote Bwana Muna Musungu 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 Musungu, kama jambo anayofanya inatukuza Mungu, ingia hapo.
Yes.
Maana yake huwezi jua ya kwamba Mungu hupitia njia gani ili aweze kujitukuza. Na pia zaidi ya mno, mimi hata sijafika kuota. Ukiangalia mtu ambaye alikuwa naitwa Daudi, alimchezea Bwana hadi nguo zake zikamtoka. Zangu hazijatoka, maana yake sijafanya
Kitu.
kitu. Na zaidi ya mno wewe ambaye nikuptolee siri, maana wakati alimuibia Bwana na roho yake yote, nguo zikamtoka. Kuna kitu ambacho Mungu alifanya. Alifanya mwanamke ambaye alikuwa ni bibi yake, ambaye alikuwa ni mtoto wa Sauli, Mikali, akalaaniwa maana alimdharau. So wakati unachezea Bwana, kuna kitu wa Mungu anafanya. Kuna ufalme ambaye huwa unalaaniwa milele, unatoka katika maisha yako.
Okay.
Kuna mapepo huwa inakuja katika maisha yako, Mungu anaiondoa. So wasikilizaji na wale ambaye wanakutana huu ujumbe, ningewaambia kwamba wasidi kufanya jambo lolote ambao wanaona inatukuza Mungu.
Okay.
Wakikuta kwako wakuta ya kwamba mambo yale unafanya unatukuza Mungu, wafuate hiyo, maana njia ni mingi za Mungu. Pia wakinipata kwangu, ile jambo ambaye watakuta nikifanya, kama inatukuza Mungu waifuate, maana huwezi jua njia ya Mungu.
Okay.
Maana ako ka kitu kadogo wewe unadharau, ako unaona ya kwamba Muna anafanya, Unaona kama hakafai, inaweza kuwa Mungu anataka upitie hapo aweze kujidhihirisha, aweze kutoa katika hali fulani.
Okay.
So ningemwambia kwamba leo niko kwa Muna Jomo Musungu Musungu. Ingia kwa platform zake zote, TikTok, Facebook na mpendwa usini YouTube na mpendwa, usiniaibishe.
Yes. YouTube.
Kama mimi sikuaibishi, nacheza yote kulingana vile nasaidiwa na Mungu. Na wewe usiniaibishe. Ingia mahali pale, subscribe, weka tiki mahali pale, utaona ya kwamba kaalo kanasema ya kwamba like, comment, na pia ushare.
Yes. Yes.
Na kutoka hapo, kama utakaa tu mahali ulikuwa, nitafute.
Asante. Asante.
Lakini kama utasonga mbele, ishano sidi kuifuata.
Amen.
Mimi kwangu, ukitaka kunifuata sana, ukitaka sasa tupatane, hii mitandao mimi niko na mission. Kwa hivyo kwangu sasa kile mimi nataka kutoka kwako, ni ukuje kanisani nikupatie neno na nikufanyie deliverance.
Amen. Amen.
So katika mitandao, nimekuambia kwamba uingie kwa Muna Jomo Musungu Musungu.
Jomo. Mzungu mzungu.
Nimerudia, Jomo Muna Musungu Musungu, jamaa ambaye amejaza na pia fanefane na kucheka aonyeshwi.
Bas, asante. Thank you.
Amen.
Apostle Timothy, God bless you.
Amen.
Mugena mahinda mega na andũ meterere a new style.
Yeah.
A new style is coming.
By the way, iko jiani.
A new style ya kudance.
Yeah. Sasa kunayo.
Akĩinĩra Ngai. Kunayo ĩriko.
Ni kuiva. So sasa wewe ulikuwa unadhani ya kwamba sasa umedance kama mimi na kuletea ingine hujui.
Yes. Kali sana.
Yeah.
Asante sana.
Amen.
God bless you, Apostle Timothy. Tagwo Muna Jomo kana mzungu mzungu mwenyewe.
Yes.
Tuma na Apostle Timothy. Kwĩna gacairũ kairũ gacairũ kerũ karoka.
Yeah.
Keep it up na mũthiĩ na mbere na kwĩrorera gũkũ kwa Muna Jomo Official YouTube channel. God bless you so much.
Amen.
Asante Timothy. Apostle.
Nikimalizia ni ya kwamba heri uninyime chakula na usinizuilie nichezee Bwana.
Yes.
Hivyo peke yake.
Asante.
Barikiweni.